Damu yako kwa jina lako takatifu. Nguvu zako e Bwana zikatutembelee tena. Neema yako ikatufundishe tupate kujua yale ambayo umetukirimia ndani ya wiki hii, katika heshima na utukufu wa jina lako. Tembea katika kusanyiko hili katika nguvu ya damu ya Yesu, ukiponya, ukifungua, ukiwaweka huru, ukipigana upande wetu na upande wao, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za maombi e Bwana ziongezeke kwa kila mmoja, uchovu uondoke. Fufua hali yetu ya kuomba katika hekima na ufahamu wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunakupa nafasi ya kumiliki na kutawala mahali hapa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuanza nao siku ya kwanza, semina yetu ni semina ya maombi ya vita. Maombi ya vita ni eneo pana sana, na tumeangalia eneo moja la aina mbalimbali za malango. Aina mbalimbali za malango. Tuna malango ya aina mbili tu. Malango ya Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho, na malango ya kishetani katika ulimwengu wa roho. Maana ya malango au lango ni mahali panapotumika kuingia na kutoka. Kuingia na kutoka. Kuingia na kutoka manake si watu tu ndio wanapita mlangoni. Hata vitu vinapita mlangoni. Hata wanyama wanapita mlangoni. Chochote unachokiona kimeingia ndani lazima kilipita mlangoni. Haleluya, haleluya. Chochote uonacho kiko ndani, ujue kiliingia mlangoni. Na mlango unapokuwa wazi, mlango wa kawaida kabisa, nizungumze wa kawaida kabisa. Mlango unapokuwa wazi, vumbi linaingia, mijusi wanaingia, nzi wanaingia, watu nao wanaingia. Mlango unapokuwa wazi, kwa vitu vingi sana vinaingia. Kuna wakati wataingia watu wema, kuna wakati wataingia na watu wabaya. Ndio maana kwa nini mlango huwa unafungwa? Kwa ajili ya ulinzi. Mlango unalindwa kwa ajili ya ulinzi. Na tangu Jumapili tumeanza kwa kuangalia, kwa kushughulikia aina mbalimbali za malango ya shetani katika ulimwengu wa roho yanayofanya vita na maisha yako na maeneo mbalimbali. Usisahau siri hii, malango huwekwa. Kama yanaweza kuwekwa, yanaweza kutolewa pia. Haleluya. Malango huwekwa, kama yanaweza kuwekwa, yanaweza kutolewa pia. Lakini pia nilikuongezea jambo moja, mtu anaweza akawa mlango. Watu wanaweza wakawa mlango au malango. Idadi ya malango, idadi ya watu. Idadi ya lango, idadi ya watu. Kuna watu ambao ni malango kabisa kwa shetani, na hao watu wakiwepo mahali wanaruhusu vya shetani kuingia na kukusumbua. Na Mungu na yeye kupitia Yesu Kristo ana watu ambao ni malango. Mimi na wewe tuliookoka, sisi wote hapa ni malango ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo popote unapokuwa, jitambue wewe ni mlango. Unaweza kuruhusu, unaweza usiruhusu. Unaweza kukataa, unaweza usikatae. Unaweza kufunga, unaweza kufungua. Amen. Ukisema tu nasimama kama mlango mahali hapa, hata shetani anajua kwamba una mamlaka ya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hakikisha unapata ufahamu na ujitambue ya kwamba wewe pia ni mlango wa Mungu. Lakini pia ujue shetani na yeye ana watu kabisa ambao ni malango. Ana watu wake walio wachawi, walio waganga, washirikina. Kuna wazee wa mji hawajakaa vizuri. Kuna wazee wa mila. Wazee wa mila ni malango magumu tena mabaya yanayopitisha vitu vingi sana vya shetani kuingia kwenye ukoo. Shetani anawatumia wao kupitisha hivyo vitu. Kwa hiyo Mungu akupe neema na macho ya rohoni kujua malango mbalimbali ambayo ni watu, watu kabisa. Lakini pia kuna wakati mnakuwa mnasikia eneo fulani ni mlango, mtaa fulani ni mlango wa si zuri na linahatarisha maisha ya watu. Ndio maana kuna wakati Yesu alisema kwenye Yohana sura ile ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 9. Yohana sura ile ya 10 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu ndiye mlango wa kondoo. Yaani na yeye katika ulimwengu wa roho ni mlango. Kwa hiyo tunapompeleka kwenye malango, kuna wakati naye anakwenda kama mlango. Kwa mlango wenye nguvu unaweza ukapambana na malango yao. Amen. Hiyo ni lugha ya muombaji. Yesu kama mlango anaweza akapambana na watu ambao ni malango. Kwa mlango na mlango watakutana. Tofauti tu, mlango tulio nao una nguvu sana, una mamlaka kubwa sana, una uwezo mkubwa sana katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa kuna watu shetani amewaweka maeneo kadha wa kadha, kwenye familia, ofisini, kazini, wasimame kama malango yake ili kupitisha vitu vya kwake, mambo ya kwake, kwa ajili ya kututesa, kutusumbua tu. Na siri kubwa ya mlango huu, ule mstari wa 8, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Umeona? Wanaotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Yeye ndiyo mlango. Unaweza ukatumia mstari huu kuweka mlango anaitwa Yesu popote unapopataka awepo. Popote unapopataka awepo, kwa watu, kwa ndugu, kila mahali. Kwa sababu yeye akiwa ni mlango wa baba, wa mama, wa mke, wa mme, watoto, kwenye ukoo, kazini, ofisini, yeye akiwa mlango wao katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema akiwa anaingia na kutoka, haya yote lazima yafanyike. Akiingia na kutoka ataokoka, atapata malisho. Mahali ambako watu wanachelewa kuokoka, wawekee mlango unaitwa Yesu. Wewe endelea kumtamkia tu, endelea kumtamkia tu, baada ya muda anatafuta wokovu. Sema amen. Naongea na waombaji hapa. Haya ni mambo ya rohoni, ni mambo ya rohoni. Yesu ndiye mlango wa kondoo, kwa sababu malango huwekwa. Usipotamka na uweka, hauwezi kujiweka. Kinywa chako ni cha muhimu sana kusema. Baada ya toba umetakasa yale maeneo, unawawekea mlango unaitwa Yesu. Aende aendako, ataingia na kutoka, ataokoka na kupata malisho. Manake lazima neno la Mungu litamfundisha na kumbadilisha. Yamkini umeshaongea naye sana, umeshasema naye sana, muwekee mlango unaitwa Yesu. Amen. Haleluya waombaji. Haleluya tena. Mlango, mlango, Yesu ndiye mlango. Kwa hiyo tunashughulika na aina mbalimbali za malango ya kishetani yanayofanya vita kwenye maisha yako na maeneo mbalimbali ya maisha yako. Na tumeona kwenye malango ni mahali ambako pana vita kubwa. Vita kubwa inapiganiwa malangoni. Mpambano mkubwa uko mlangoni. Kitabu kile cha Waamuzi 5 mstari wa 8, Biblia inasema walipoichagua miungu mipya kukawa na vita malangoni. Waamuzi 5:8. Walipochagua miungu mipya kukawa na vita kwenye malango. Kwa tunaambiwa kwa namna nyingine, miungu itakapowahi malangoni patakuwa na vita. Na hapa kila mtu atajikuta ana vita Kubwa. Unaweza ukazuiliwa kuingia na walioisha ingia wanazuiliwa kutoka. Inafanya vizuizi, inapambana. Wakiketi kwa mfano kwenye mlango wa utajiri wako, watafanya vita. Wanazuia sasa wale watu ambao Mungu aliwakusudia waweze kufika kwenye hiyo biashara, waweze kukuletea utajiri wako, waje kununua, waje kuchukua bidhaa yako. Wanazuia, wanauzuia ule mlango, wanauzuia ule mlango, hauonekani kabisa. Wanakaa hapo, na hata kama unaonekana, hakuna mteja anaingia, hakuna mnunuzi anaingia. Kwa hiyo ni lugha za rohoni. Lakini pia kwa sababu Yesu alisema atatoa watu kwa ajili yako, pia kuna watu muhimu, si tu kwamba atakuja na utajiri wako, atakuja na wazo zuri ambalo ukitembea nalo linakuvusha. Amen. Hawa watu wanaokuja na utajiri, ndani mwao kuna wakati wana mawazo mazuri ya kukufanikisha, kukutoa mahali ulipo. Kwa unapoweka kama ni ofisini, labda kuna watu walikuwa wamebana nafasi yako, huwezi kwenda, unaweza ukashangaa wakaondolewa wataabishaji, akaletwa aliye mzuri akakupandisha cheo. Kwa kuna siri kubwa sana kwenye kutamka kwa imani, kwa sababu mfalme wa utukufu anapoingia, kumbuka utukufu wake utaonekana, utukufu wake utakutetea, utukufu wake utapigana upande wako. Yaani hakuna namna watu wasijue wewe huna utukufu wa Mungu, watajua hata usiposema. Haleluya waombaji, haleluya tena, haleluya tena. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 na wa 19. Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18 na wa 19. Usisahau kwamba milango huwekwa. Ndio maana shetani huwa anaweka milango yake, anaweka mambo yake. La, hawezi kufanya kazi popote mpaka amepata malango, mpaka amepata njia zake. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunayo milango ya kuzimu. Anaambiwa Petro, linasemwa kanisa, linazungumzwa na milango ya kuzimu. Kanisa kama mtu ambaye ni mwili wa Kristo, kanisa kama jengo la ibada linalomtambua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na liwe linatambua kabisa ya kwamba alikuja duniani akazaliwa. Maana hizi ni lugha za imani za Mungu mwenyewe. Amen. Akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka, amepaa mbinguni, yuko hai milele mpaka leo. Hilo ni kanisa. Ujue hilo kanisa kuna milango ya kuzimu inapambana nao. Kuna milango kama milango, eneo analolitumia shetani, ila ile milango ameiita milango ya kuzimu. Anapata mahali pa kuingia, anapata mahali pa kutoka. Lakini kuna mtu sasa na yeye ni lango la kuzimu. Kwa kuna eneo anapata, lakini pia ana watu amewapanda ndani tayari. Kuna watu amewaweka ndani tayari. Wale ambao mna mzigo wa kuombea kanisa kwa hizi lugha tatu. Pia nimeongea habari ya kanisa kama huduma tulio nayo ya NLC. Tunamtambua Yesu. Amen. Yu hai milele mpaka leo. Na tunamwamini anatenda na anajibu. Na tunapoomba hapa tunaomba kwa imani. Na imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kuna siri kubwa sana kwenye malango. Anaweza akafa mtu ambaye ni mlango na malango yake yakabaki. Anaweza akaondoka mtu na alikuwa ni malango ya adui, malango yake yakabaki. Mimi na wewe kazi yetu ni kupambana mtu ambaye ni lango la adui na milango yake, kiroho na kimwili. Imewekwa wapi? Ilipachikwa wapi? Imejengewa wapi? Wapi ameiweka? Sasa huo ni ulimwengu wa roho. Amen. Na mstari wa 19, nami ninakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Pamoja na kwamba milango ipo, sisi tumepewa funguo, funguo zenye mamlaka, funguo zenye uweza, zina uwezo wa kufungua na kufunga. Ni wewe kutumia mamlaka uliopewa na Mungu kuweza kuingia katika maombi ya vita. Na malango yoyote unayoyagusa lazima useme nayo. Malango husemeshwa, zungumza na malango. Kila mlango unasikia, kila mlango unasikia. Matatizo mengi tulio nayo yana milango yake ya kuingilia. Magonjwa mengi tulio nayo yenye milango yake ya kuingilia. Wanaotenda kazi na shetani wote wana malango yao ya kuingilia na ya kutokea katika ulimwengu wa roho au katika ulimwengu wa mwili. Wanayo yale malango yao, wanazo zile njia zao, wana mahali pa kuingilia na wana mahali pa kutokea katika ulimwengu wa roho. Zaburi ya 24 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hizi lugha zikusaidie sana. Kila unapoingia sema na mlango, zungumza na mlango. Na ukitaka kujua kwamba umefanya maombi ya vita vizuri, angalia unapomaliza yale maombi unasikia umechoka sana, ujue ulikuwa rohoni ukipambana sawa sawa. Yaani ghafla ukimaliza kila mtu anaondoka amechoka. Yaani kazi ulifanya, uliingia rohoni kweli. Yaani ukienda kulala umechoka. Maombi ni kazi pia, lakini unapogusa penyewe unasikia mwili umechoka. Yaani hapo unahitaji kumshukuru Mungu kwamba kumbe nilikuwa kazini sawa sawa. Amen. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Inueni vichwa vyenu enyi malango. Inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Vichwa vinasemeshwa kuinuka na malango yanasemeshwa, vichwa pamoja na malango yao. Inukeni enyi malango ya milele, kuwanyanyua mahali walipo kwa amri na mamlaka, mfalme wa utukufu apate kuingia. Amen. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu hodari, Bwana hodari wa vita. Bwana ni hodari wa vita, manake huko ndani kuna vita. Akiingia anajua kuna vita iko ndani mwako, ipo kwa muda mrefu, iko kwa muda mrefu. Inueni vichwa vyenu, wanasemeshwa tena, enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Haleluya, haleluya. Mnakumbuka ya kwamba Esther alimweka mjomba wake kwenye malango, tena kwenye mlango wa Hamani. Ndio sababu aliweza kuzipata habari nyingi. Akae mlangoni anapata habari nyingi, anajua mambo mengi. Ndio maana walinzi wanajua vitu vingi sana kuliko nini, vingi sana, maana anaviona usiku kucha. Anaona na watu wasiowapenda, kitu gani amefanya, kitu gani anafanya. Mlinzi wa mlango anajua vitu vingi sana kuliko nini. Na kuna wakati wanawaapiza, ukisema unakufa. Kwa hiyo siku zote anakaa amefunga lile jambo, akwambii, ila anajua unavyotaabika ni jambo fulani, ni mtu fulani alikuja akafanya jambo fulani usiku. Mlinzi anajua. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mstari wa 10. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi. Akiingia, kuna wakati mpe kazi. Kila vita ambayo waliingiza huko ndani. Kwa nini anaingia na anasema yeye ni Bwana wa vita? Kuna vita ndani ya malango yako. Iko vita ndani ya malango ya uchumi. Jana tumeona. Akiingia akusaidie ile vita. Maana ni kama vile anakuambia, halo, sasa si nimeshaingia, Niambie vita iko wapi na wapi na wapi na wapi, niingie wapi na wapi na wapi na wapi. Haleluya, haleluya. Kwa hakikisha unatembea naye na hapa na hapa na hapa na hapa, ingia naye kona nyingi, akague. Kuna mambo ya silini hatuyajui, aweke vitu wazi. Yani sema mambo mengi, sema mambo mengi. Lakini kuna wakati akiingia pia, tambua sifa alizo nazo Yesu. Zote unaweza ukazitumia akiingia ndani. Anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kuchukua dhambi, anaweza kutakasa, anaweza kupigana vita. Yesu ana sifa nyingi sana. Yesu ni mwalimu, ana sifa nyingi sana. Tambua pia sifa alizo nazo anapoingia ndani ya malango yako kwa mahitaji ulio nayo. Mwambie Baba, vita hii ya ofisi imekuwa kubwa, nimekaa hapa muda mrefu, nataka kuchomoka hapa niende hatua nyingine. Yaani zungumza, na ukitaka kuomba kwa kuzungumza, omba ukiwa umeandika yale ambayo unataka Baba akiingia anifanyie nini. Kuna mambo mabaya na kuna mambo mazuri. Vyote anaweza kufanya. Anaweza kung'oa, anaweza kubomoa, anaweza kuharibu, anaweza kuangamiza, akakusaidia kabisa kupambana hiyo vita. Jana tumeona Paulo alifunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, akakutana na upinzani tena wa watu. Unaweza ukapingwa na anayekujua, unaweza ukapingwa na wasio kujua. Haleluya, haleluya. Leo tutashughulika na mlango mwingine, na malango mengine yanaitwa malango ya mauti. Kumbuka malango huwekwa. Tuone malango ya mauti. Katika vita nyingine tulio nayo ni hizi roho. Mlango wa mauti, shetani anauweza akauweka popote kwa mtu yeyote, kwenye eneo lolote, maadamu tu anataka kuingia na watu wake, aweze kuua na kuharibu na kuangamiza. Lengo lake anatafuta tu kuua, kuharibu na kuangamiza. Maana nyepesi ya mauti, na nikukumbushe kidogo. Mauti ni roho ya kifo. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango mingi alionayo. Lengo lake ni kuua kabla hujatimiza ndoto au malengo ulionayo. Mauti ni roho, ni roho ya kifo. Kwenye mabano weka msiba. Maana yake maombi yakichelewa, msiba huu hapa, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango alionayo. Lengo lake ni kuua kabla hujatimiza ndoto na malengo ulionayo. Anataka tu kuua, kazi yake ni kuua tu. Na hiyo roho ya mauti ina uwezo wa kuingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mipango ulionayo, ndani ya ndoto ulizo nazo, ndani ya vitu ulivyo navyo. Ina uwezo wa kuingia. Inataka ikae huko ikiwa inaendelea kuua. Lakini pia nikukumbushe tena, roho ya mauti inapomaliza kuua huwa inabaki. Inabaki kwa jambo lile lile au agizo jipya. Kwa jambo lile lile au agizo jipya. Ndiyo maana unaweza ukaona kwa nini mauti imeendelea tena. Limemaliza kufa hili, linaanza jingine.
au pale pale au eneo lile lile. Gari linaharibika, vifaa vinakufa, anapeleka kwa fundi. Fundi anatengeneza, unajaribu naye lile gari vizuri kabisa, tuko vizuri Ukiingia wewe sasa kwenye lile gari linaharibika, linakufa tena, maana ile spirit ilibaki kule ndani pale pale imekaa. Wameniondoa hapa, bado nipo. Na tunapoingia kwenye hizi toba, shughulika na uhalali tu. Uhalali aliyoupata, ndio maana tunafanya toba. Nani amemuhalalisha? Gari lilikotoka au ni wewe? Ana uhalali mwingi, anapata wapi huo uwezo na hiyo nguvu? Kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 11. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema wa 11 na wa 12, kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Uzima wa Yesu udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Lakini Biblia inaniambia sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe. Wapi? Kwa ajili ya Yesu tu, kwa sababu nina Yesu na wewe una Yesu. Shetani ana hasira kali sana na maisha yako. Kwa kila mara kwenye madhabahu zao wanakutoa ufe. Afe tu huyu, unanenewa kufa tu. Unazikwa wala hujui kama wamenizika. Unawekwa hapa wala hujui kama wamekuweka. Kila siku anakuzungumzia ufe tu. Kwa nini? Kwa sababu una Yesu. Kaokoka mwenyewe kwenye familia. Na ufalme wa shetani unajua kabisa walokole, wale waliookoka alafu wamekaa na Yesu wao vizuri, wanapokuwepo mahali, kwanza ni waharibifu, pili wanazuia vya shetani kupita au kufanya kazi. Maana tukisema tunazuia vya shetani havipiti hapa kwa jina la Yesu, unajua ndio tumezuia. Sasa yule anayesema anazuia, wanaanza naye, huyu tangu aokoke kwenye familia hii pana shida, mambo yetu hayaendi sawa sawa. Mkiwa mnakuja kwenye vikao msije na fulani, hivyo vikao vitaharibika. Yesu, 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 Yesu. Huyo Yesu wako ana faida gani? Yesu wetu ana faida hata kama hawaioni. Vita tulionayo na shetani ni hiyo tu, kwa sababu una Yesu. Kila siku unatolewa ufe, yani unanenewa tu kila siku. Lakini Mungu naye anasema ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Mauti ikitoka, weka uzima wa Yesu. Hakikisha uzima wa Yesu upo. Na kuna wakati Yesu alisema mimi ni uzima, mimi ndimi uzima. Yaani ukiing'oa mauti, weka uzima wa Yesu mahali pale kwenye miili yetu ipatikanayo na mauti. 12, Biblia inasema basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu. Nimekuwekea pause kidogo uone kwamba ikishaingia mauti hufanya kazi ndani yetu. Kiingia inafanya kazi. Kazi ipi? Ya kuua. Kwa kumbe ndani yetu kuna mtu anayefanya kazi huku ndani anaitwa mauti. Anafanya kazi ya kuua. Ndio maana ana tabia ya kujificha ndani, ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mipango aliyo nayo. Lakini ukimaliza kumuondoa kule ndani, rudisha uzima wa Yesu ndani. Usisahau, mauti akitoka lazima urudishe uzima pale pale. Na huo uzima ni Yesu mwenyewe, hodari wa vita. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa 40. Mauti inaweza ikawa ndani ya vitu. Basi walipowapakulia hao watu ili wale, Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani. Mauti iko kwenye sufuria. E mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula. Kwa nini nakutazamisha huu mstari? Mauti inaweza kukaa kwenye sufuria, kwenye vitanda, kwenye kalamu, madaftari, vitasa vya mlango, mlango wenyewe, ukuta, feni, mapambo, mwiko, sahani, kikombe, kijiko. Wakati anawapakulia wale chakula, wakapiga kelele. Wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani, e mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula kile chakula. Ilianzia kwenye sufuria ikakaa hapo, ili chakula hiki humu ndani kuna mauti tayari. Ni wali, ni maharage, ni nyama. Tuanzie kwenye sufuria, maana tutawapata wengi. Lakini wakiwa mezani, tungeongea lugha ya sasa ya Agano Jipya, Roho wa Bwana akasema nao wale walaji, kuna mauti humu. Wakastop kula chakula. Kwa si tu kwamba mauti ilikuwa kwenye sufuria, iliingia na kwenye chakula jikoni. Nafikiri labda wakati wanaomba mmoja wao akashout, maana hizi kelele, wakapiga kelele. Kwa mauti inaweza kukaa kwenye injini, tairi, kiti cha dereva. Inaweza kukaa kwenye tanki la mafuta, parts zote za gari, mauti inaweza kukaa. Kwa hiyo usipambane na engo dogo, inaweza kukaa kwenye nguo kabisa. Inaweza kukaa kwenye heleni, kwenye bangili, kwenye pete, kwenye mapambo. Yaani inaweza kukaa kwenye vitu. Okay. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 4. Kwa sababu sisi tulio katika maskani hii twapumua kwa shida, tukilemewa, si kwamba twataka kuvuliwa, bali kuvikwa, ili kitu kile kipatikanacho na mauti kimezwe na uzima. Vitu, Biblia inakuambia kuna vitu vina mauti. Mauti inapatikana ndani ya vile vitu. Unapokuwa unapambana na mauti iko kwenye vitu, Biblia inasema uzima ulioko ndani ya Yesu unaweza kumeza ile mauti. Na tunapozungumza juu ya roho ya mauti, omba kwa bidii, pambania uhai wako. Shetani kila siku anakutamkia kufa, kila siku unatolewa uwawe kwenye madhabahu zao, hawachoki. Na ufalme wa shetani hauchoki, mchana na usiku anakunenea tu. Atukuzwe Yesu. Huwa unaomba, maombi yako yamekuwa yakipangua vitu vingi sana. Usiache kupangua, usiache kuvunja, usiache kuharibu kila kitu cha shetani. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye, 23, Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema katika ulimwengu wa roho, tumesikia habari zake. Yaani roho ya mauti na uharibifu katika ulimwengu wa roho inaingia kazini ikiwa na habari zote za maisha yako, na lazima aweko mtu apelekaye habari zetu. Anajuaje taarifa zetu? Lazima shetani ana mtu aliye karibu na wewe sana, wa ndani na wa nje, huwa anapeleka taarifa zako kwenye madhabahu ya adui. Ndipo adui anaweza kuachilia roho ya mauti. Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Aha, ana mme ndio, Ana mtoto? Ndio. Ana mke? Ndio. Watoto wake wako wapi? Yaani huyu mtu huenda na taarifa zote za maisha yako kwenye ufalme wa shetani. Anakwenda anaachilia. Ghafla unaanza kuona kila mahali kwa watoto mauti, hapa mauti. Na sasa unaposhughulika na mauti, kama ufalme wa shetani unatufahamu namna hii, usifanye maombi ya kulipua. Andika prayer point zako za kutosha, manake kila kitu chako kiweke mezani. Vya mke wangu, vya mme wangu, watoto wangu, shule zao, watoto wa kike, watoto wa kiume, kuna walioolewa, kuna ambao hawajaolewa. Weka yuko China fulani anasomea nini, unaweka, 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 bila kusahau mwili, moyo na nafsi yake. Mauti inaweza ikakaa ndani ya somo la geography, inaweza ikakaa siku ya mtihani, inaweza ikakaa kwenye maono aliyo nayo. Maono yake ni nini? Anataka kuwa daktari, atakuwa mwalimu, atakuwa pilot. Mauti na uharibifu wanaingia kule ndani, wanaua. Hata kuwa engineer huyu, kazi yao ni kuua kabla hujatimiza zile ndoto. Maisha mengi ya watu, hali nyingi za watu ngumu, mauti iliwahi mapema. Na wametuwaia wapi? Tulipomwamini Yesu. Tumesema sasa dunia basi, miungu basi, waganga basi. Hapo hapo alianza na wewe. Mauti haija kuanzia leo. Tangu unaamini kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, umeukataa ufalme wake, umekataa kazi zake, umekataa kuabudu miungu, umeamua kutembea na Yesu. Hapo ndio alianzia. Kwa hiyo unaposhughulika, alianza zamani, hajaanza leo. Kila aliye na Yesu amekaa naye vizuri, shetani anapambana naye mchana na usiku. Na wewe pambana mchana na usiku. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu ndiye ajuae njia. Njia ni yale malango. Anazijua njia zao na anajua mahali pao. Ikiingia inajificha mahali, anakaa mahali, anaketi mahali. Lazima kuna mahali amekaa, kuna mahali amejificha. Lazima ana malango au njia za kuingilia ambazo Mungu anazijua. Ukikaa vizuri na Mungu katika ulimwengu wa roho, atakuonyesha na njia zao, atakujulisha na njia zao. Na hii ni faida kwa sababu umemuuliza swali. Ukimuuliza anakujibu. Wanapitia mahali fulani. Mtoe huyu mahali hapa, subiri kidogo. Kabla ukishamtoa unaanza kuona, ha, mbona huu uharibifu hamna? Kumbe huyu ni shida, sitamrudisha. Mungu atakuwa anakupa hekima, sababu shetani ana malango kama eneo la kuingia na kutoka. Ana watu ambao ni malango na wao wanapitisha hivyo hivyo. Ndio ufalme wa shetani. Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14. Waebrania sura ile ya 2 na ule mstari wa 14. Waebrania sura ile ya 2 na ule mstari wa 14. Ninazo CD chache nilizofundisha kwa ufunuo huu wa mauti, nilifundisha Kahama. Ukiweza kuchukua utapanua wigo wako. Pambana na mauti, haijaanza leo. Na mauti ina malango. Ebrania 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Ninachotafuta ni kipengele cha mwisho. Mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi, shetani mwenyewe, nyoka mwenyewe, pamoja na waganga wanazo nguvu za mauti, wachawi wanazo nguvu za mauti, washirikina wanazo nguvu za mauti, wapiga ramli wanazo nguvu za mauti, kwa sababu baba yao anazo na wao wanazo. Watu wanaofanya kazi na shetani tulio nao, maajenti wake aliyowapanda kwenye maisha yetu, ndani yao kuna nguvu ya mauti, na hawa huwa wanaloga kimya kimya, wanakuua kimya kimya, na wana mbinu na mipango mingi sana. Unajua agent ni mtu wa karibu sana na wewe. Yaani agent lazima awe karibu sana, partner mzuri. Kumbe ndiye anaua kila kitu cha kwako kila siku.
Na umekuwa ukimshirikisha mambo yako, ghafla anaanza kuua. Haijalishi, wao wanaweza kuua, lakini sisi tunaweza kufufua. Wao wana roho ya mauti, sisi tuna roho ya uzima na ufufuo. Yaani hapo ndio Yesu nampendea kweli. Shetani hiyo nguvu ya mauti anayo, sisi tunayo nguvu ya ufufuo na uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi pamoja na watendakazi wake. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya malango ya mauti, namzungumza mwenye nguvu za mauti anaitwa Ibilisi pamoja na watendakazi wake na mapepo aliyo nayo, nguvu za giza anazotenda kazi nazo, falme na mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ndipo uanze kupambana na kushindana nao. Kwa hiyo usijidharau, ndani yetu kuna uweza wa Mungu, ndani yetu kuna nguvu za Mungu. Na tumeona ya kwamba Yesu ndiye anayetangulia kuingia malangoni. Haleluya! Yesu anatangulia kuingia kwenye malango ili akapigane hii vita. Ndio maana nimeanza kukupa baadhi ya mistari. Zaburi sura ile ya 9. Kabla ya Zaburi nianze na Ayubu. Ayubu 38:17. Ayubu 38 mstari wa 17. Je, umefunuliwa malango ya mauti? Umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Malango ya mauti, malango ya kuzimu. Je, umefunuliwa? Manake tumuombe Mungu atufunulie. Tunapoomba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kuona, tupate kujua kumbe tuna uwezo wa kufunuliwa haya malango ya mauti na kuzimu, na tukayaona na tukayajua, ili tupambane vizuri, tupigane vizuri. Na ukishaujua huo mlango, kamuingize Yesu. Ingia hapa Bwana Yesu, kapambane hiyo vita, kapigane hiyo vita. Yeye ni mfalme wa utukufu, Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 9 mstari wa 13. Zaburi sura ile ya 9 na ule mstari wa 13. Zaburi ya 9 mstari wa 13. Biblia inasema, wewe Bwana unifadhili, tazama mateso niteswayo na wanaonichukia, wewe uniinuae katika malango ya mauti. Kuinuliwa hatujui amekaa au amelala. Swali lingine, uliingia lini? Aliingiako lini? Aliwekwa lini? Maana naona kuna watu wako ndani ya malango ya mauti, wako ndani. Wewe uniinue, na waliomuweka huko ni wale ambao tazama mateso niteswayo na wanaonichukia. Na huko kuna watu na vitu vyao. Mauti haikukamati peke yako. Mauti inakamata na taarifa zote ulizo nazo. Wewe, mke wako, watoto, nyumba mlio nayo, magari mlio na kila kitu mlicho nacho kiko huko ndani. Kwa unapoinuliwa, aidha uliketishwa au umelala, inuka na vitu vyako. Inuka, chomoka ndani ya hayo malango. Na si mlango mmoja, malango ni mengi. Mungu anaona kabisa kuna watu wako huko, tena malango yenyewe ni mengi. Wainuliwe, watolewe. Una mzigo na kanisa, kanisa kama jengo la ibada, liinue kwa jina, sema amen. Toa hilo kanisa kwa jina. Kama unaombea KKT, unaombea Moravian, unaombea Pentecost ipi, unaombea nini, wapi, Anglikana wapi, inua lile kanisa na mipango yake yote na washarika wote Ninawainua, ninawatoa kwenye malango ya mauti yanayomilikiwa na wachawi, yanayomilikiwa na waganga, yanayomilikiwa na washirikina, yanayomilikiwa na watenda kazi wa shetani. Wainue, wachomoe huko ndani. Chomoa hilo shamba, chomoa biashara, chomoa mifugo kwa mamlaka. Mlango huu uko wapi na nani anao? Je, umefunuliwa kuyaona malango? Nani anao? Nani anao? Kwa nini ametuletea? Kwa nini ametuletea? Adui anapambana sababu nimeshakupa Yesu, Yesu uliye naye. Yesu, Yesu, kila kitu Yesu, Yesu, kila kitu Yesu, Yesu, kila kitu Yesu, Yesu. Leo nilikuwa namchekesha mwombaji mmoja. Mimi upako ukinitelemkia, maana mimi sijui kuendesha gari. Nikiona nataka kwenda mahali kwa haraka naweza nikatumia usafiri wowote uliopo mdogo. Yaani nikiona tu upako umenitelemkia, kuna kitu nataka kukisukuma, nanyanyua simu hewa, naweka sikioni, naanza riko poshataraba. Wanageuka kwenye daladala. Vipi? Nikamwambia nazungumza na mtu. Toka wapi? Nikamwambia kuna mtu namuelekeza atoe mahali. Sasa ufanyeje? Ukiwa safari na unaona mauti mbele, umekaa kwenye basi, utanyamaza tu. Hivi mnafahamu kwamba unaweza ukaomba kimya kimya sawa, lakini kuna mahali inakataa. Kuna mahali inakataa kwa sababu mabomu yote yana mlio. Yaani za kimya kimya ni chache, lakini bunduki zote jamani, ikiwa inatoa ile risasi haina mlio. Hata baruti ina mlio. Kuna wakati panashindikana, unajikuta umeng'ang'ana kweli, kumbe kunakuwa kuna kitu, kunakuwa kuna kitu. Wewe ni Mungu uniinuaye katika malango ya mauti. Lakini malango haya ni wale wanaokutesa na wale wanaokuchukia. Naongea na mtu hapa. Hao wana malango ya mauti. Sasa unawaona hao kwa majina yao, hao kazini, kwenye mtaa, kwenye ndoa yako, kwenye ukoo wa baba, wa mama, ulikoolewa, ulikooa, kwenye biashara. Wengi sana. Sasa huko wewe uko na familia yako na watoto wako. Kwa hiyo kama tunapita kwenye maombi hapa, yani kuna watu watakuwa wanapita kwako, yani wewe shughulika na huo mlango. Yesu anaingia, unatoka wewe na vitu vyako na watu wa nyumbani mwako. Na kwa sababu amekutengenezea mlango wa mauti, ukishatoka wewe unageuka nyuma kama hujafanya amen, unaanza kumrudisha yeye humo ndani. Jamani, hayo ndio maombi ya vita. Yaani ukitoka kabla hujaufunga ule mlango, mrudishe mle kwanza. Sema nimeelewa sana. Ndio. Mrudishe yeye kwanza alafu funga. Cha moto naye akione. Kabisa. Kwani wewe umekaa hapo kwa muda gani? Na tumesema mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa uchumi alio nao, uhai wa mipango alio nayo. Tukichelewa tumeshazika. Kuna misiba mingi tu ya kizembe, wakati tungewahi tukajua vizuri haya masomo tungeshamchomoa. Kwa sababu alikaa huko. Umewahi kujiuliza yuko kwenye malango ya mauti, alafu umempeleka kutibiwa hospitali, umempeleka India. Lile pepo linakucheka tu. Yaani wanakushangaa. Anayechoma sindano hayupo. Wanachukua vipimo hayupo. Katika ulimwengu wa roho yuko kwenye malango ya wanaomtesa, malango ya wanaomchukia. Ulimwengu wa roho unafanya kazi tofauti sana na ulimwengu wa kimwili. Sana, sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 107 mstari wa 18. Zaburi ya 107 mstari wa 18. Mliochelewa Nazungumza na malango ya mauti, nimetoka mbali kidogo. Biblia inasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Niko hapa, wameyakaribia malango ya mauti. Kuna watu wanakaribia, wanakaribia. Kipindi nafundisha habari mauti hii hapa, sijui mwaka juzi, nilikupa namna ya kuitambua mauti kama iko kwenye maisha yako. Nikakupa vitu vipande vingi, vipengele vingi uweze kujua. Kuna watu wamekaribia huu mlango. Kwa nini? Picha za mauti hazikuachii, hofu haikuachii, mawazo ya msiba hayakuachii. Unakaribia huku. Na kama tuna mgonjwa, hii ni ishara nyingine kubwa, anachukia aina zote za chakula. Na kama mauti inaweza ikaingia, na mauti ni shetani mwenyewe, na ana malango na watu wa kwake wapo, ambacho tu wewe hujui wameingia. Mauti wakati inaingia, iliingia na wachawi wengi kiasi gani, waganga wengi kiasi gani? Maana Biblia tunaambia wanaomchukia na wanaomtesa ni wengi. Si anayekuchukia, si anayekutesa. Wanaomchukia na wanaomtesa ni hawa. Baba, niinue kwenye huu mlango, nitolewe huku ndani. Huwezi kujua kuna wachawi wengi kiasi gani, mapepo mengi kiasi gani, waganga wengi kiasi gani, wataabishaji wengi kiasi gani, yaani wakuchukiao. Ndio maana kuna siku nilikupa mlango wa wanaokuchukia, mlango wa watesi wako, mlango wa adui zako. Wana malango ya mauti. Hawa wote watenda kazi na shetani, siri yao ni kama ya baba yao, ni kuua tu, ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuangamiza. Mlango unaweza ukawekwa popote, unaweza ukawekwa kwenye kanisa, Biblia imetuweka wazi kabisa. Unaweza ukawekwa kwenye mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe, kwenye biashara yako, kwenye mauzo ya tofali ulizo nazo. Unaweza kukuwekea malango ya mauti ili mapepo yao yanaingia na kutoka na kuua, mashetani yanaingia na kutoka na kuua. Hivyo tu. Milango uweko, unaweza ukakuwekea kabisa, wakakujengea kabisa hayo malango. Zaburi hiyo inatuambia wameyakaribia malango ya mauti. Kuna watu wamekaribia. Wale mnaoota mauti, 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 wamekaribia mlango huu. Sio mmoja, malango ya mauti. Matendo sura ya 9. Matendo sura ile ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Matendo sura ya 9, 23 na 24. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli. Wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Kumbe na malango yao kuna watu. Wayahudi walikuwa mlangoni ili waue. Kwa watu walioko mlangoni wanaweza kukuua. Wanaowekwa na adui malangoni wanaua. Wayahudi waliona wamvizie malangoni mchana na usiku. Angalia hiyo bidii, mchana na usiku, wapate kumuua. Kwa nini wamvizie mlangoni, wasimvizie pengine? Ni mahali anapopita, na hatujui walikuwa kwenye malango yapi, wapi. Sema tutamuulia mlangoni. Kwa ndio maana vita iko mlangoni, mauti inaweza kukaa kwenye malango pia. Haleluya, haleluya. Wewe na mimi kwa elimu tuliyosoma tuna milango ya fahamu mitano. Mungu anaweza akaitumia na shetani anaweza akaitumia. Kuna milango ya fahamu mitano. Kuna mdomo, kuna macho na kazi zao, kuna pua, kuna ngozi, kuna masikio. Haya tulifundishwa na walimu. Binadamu ana milango mitano ya fahamu. Shetani anaweza akatumia hiyo milango. Weka mlango wa mauti pale ili aweze kupita, kuingia na kutoka.
Akiwa anaua na kuharibu na kuiba na kuchinja na kuharibu. Mauti na mlango wake wanaweza ukawekwa hapo. Yaani shetani ni wa ajabu sana. Anaweza akaweka mlango wa mauti kwenye macho. Sikilizia kitakachompata huyo mtu. Presha ya macho, magonjwa ya macho, operesheni za macho, macho yanayouma, mara haoni. Kwenye macho kuna misumari inachoma, sijui ni sindano. Kwenye macho kuna mchanga. Na ukizubaa anaweza akawa kipofu. Umeona? Ukizubaa anaweza akawa kipofu. Yanapita majina ya magonjwa kwenye yale macho mpaka amuelewe. Kumbe kuna mlango huko hapo wa mauti. Kumbuka shetani huwa anafuata milango tulio nayo. Kuna wakati anafuata milango tulio nayo, anaweka naye wa kwake. Hapo hapo mtu akataabika kweli. Sasa kama mlango wa mauti unaweza ukawa kwenye macho, tukiwa tunashughulika na ule mlango tunamwambia Yesu ingia. Kama unaumwa macho, una matatizo ya macho, yatoe macho yako kwenye huo mlango. Halo, haleluya, haleluya. Ombea watu wengi walioko kwenye familia. Kama pua ni mlango, mauti inaweza ikakaa hapo. Mlango wa mauti unaweza ukawekwa puani. Matatizo sasa ya pua yanaanza, magonjwa, mfumo wake wa upuaji unaleta shida. Mara nyama zinaota kwenye pua, wanakata inaota tena. Yaani kuna magonjwa ya kila aina. Usipojua kwa unasema nainuka, natoka, na wainua na watoa na pua zao. Kumbuka unapowatoa kwenye malango ya mauti, moja kwa moja waingize kwenye mlango unaitwa Yesu. Yesu anazo sifa nyingi. Atajua tu nimeshapewa huyu mtu. Yako magonjwa. Kama mdomo ni mlango, no. Nani masikio. Kuna watu wana matatizo ya masikio. Matatizo ya masikio. Mlango wa mauti unaweza ukawekwa kwenye malango ya sikio. Ukapita majina ya kila aina na makansa ya kila aina. Ya kila aina. Shetani yuko hapo naye kaleta mlango wake kauweka. Anaanza kupitisha vya kwake, anapitisha vya kwake. Kama ngozi ni mlango, mlango mmoja wapo wa fahamu. Tuna watu wana matatizo ya ngozi. Hivi unajua kuna watu hawasikiaji jasho wala hasweti kabisa. Kwa nini baada ya maombi anaanza kusweti? Akijua kwamba kulikuwa na mauti kwenye maisha yake. Hatoki jasho kabisa. Wala huwa hasikii harufu yoyote ya chochote. Yawe ni mafuta, yawe ni perfume, hasikii. Hajui kwamba mauti amekaa nayo. Ngozi, kwenye ngozi yako kuna malango. Wakibahatisha wakaweka mauti na kuzimu hapo, matangazo ya ngozi yanaanza. Shetani anaingia na kutoka kwenye mlango wa ngozi, na mauti yake ameiweka hapo. Kansa za ngozi, mateso tu ya kila aina kwa mtu huyu. Sasa wewe hujawahi kujua ya kwamba viungo vyote vya mwili wako vinavyokamilisha wewe uwe, vyote ni mlango katika ulimwengu wa roho. Tumbo ni mlango, mifupa ni mlango, miguu ni mlango, magoti ni mlango, bandama ni mlango, figo ni mlango, utumbo mpana, utumbo mwembamba ni mlango, ni mlango, kifua ni mlango. Viungo vyote vya mwili ulivyo navyo ni mlango. Shetani anaweza akaweka malango yake tu akakaa mwili mzima wa mtu mmoja. Matatizo sasa aliyo nayo ni mengi, mpaka ujue sasa namna ya kupambana, usikie na neno la Bwana. Kumbe natakiwa kumuinua na kumtoa kwenye huu mlango na viungo vyake vya mwili na eneo linalouma. Kiungo kimoja kikiuma na vingine vyote vinauma pamoja naye. Kikiuma Ugua kimojawapo na vingine vyote vinaugua pamoja naye, kwa sababu huwezi kukitoa, vinashirikiana ili mwili uwe mzima, viungo vya mwili wako vinashirikiana. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Usisahau kichwa ni mlango. Ndio maana kwa nini watu wanapata maoperation ya vichwa sana, na gharama yake ni kubwa, hela zinazoenda ni nyingi. Zaburi ya 141 mstari wa 3. Biblia inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mgojezi mlangoni pa midomo yangu. Mdomo ni mlango. Mdomo ni mlango. Kuna malango ya midomo. Weka walinzi kwenye kinywa ili usi unaongea ongea tu visivyostahili. Muwe mnawawekea watu walinzi. Lakini pia shetani akiweka mlango wa mauti kwenye mdomo, matatizo tu hayaishi. Meno, kuuma meno, kung'olewa meno tu, yeye ni mgonjwa wa meno tu, kutafuna hawezi. Kwenye mdomo kuna ulimi, kwenye mdomo kuna meno, kwenye mdomo kuna fizi. Chakula kinaingilia mdomoni, ghafla wanaua mfumo wote wa kupokelea chakula, mpaka wanakutafutia njia mbadala. Naongea na watu hapa, mlango wa mauti. Lazima tuwe tunamuomba Mungu sana sana. Shetani ana mbinu nyingi sana. Yaani Yesu ni daktari bingwa wa magonjwa yote. Kwa hiyo tutakapoomba hapa, kuna majibu yatatokea sasa, kuna majibu yatachelewa kidogo, lakini muujiza lazima. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Ngoja nikuonyeshe mlango mwingine. Ayubu sura ile ya 3. Ayubu sura ile ya 3 mstari wa 10. Ayubu 3 mstari wa 10. Kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mama yangu, wala hukunificha taabu machoni. Yaani milango ya tumbo la mama ilikuwa haikufungwa. Hukuifunga milango ya tumbo la mama, wala hukunificha taabu machoni. Kwa sababu mlango ulikuwa wazi na ni mlango wa tumbo la mama. Basi huyu mtoto akazaliwa na taabu anazoziona kwa macho yake. Kuna wakati Biblia inasema wamejifunza uovu tangu tumboni mwa mama. Tumbo la mama ni mlango. Ndio maana kwa nini shetani anacheza sana na matumbo ya kina mama. Anashughulika na wasichana, anashughulika na kina mama. Ni magonjwa tu. Akiwa mjamzito ni kuumwa tu. Wengine hata ujauzito hawapati kabisa. Mlango unaweza ukafungwa, mlango unaweza ukafunguliwa. Akiupata huo mlango akaingia sasa. Mashetani yamo tumboni ya kuua, wachawi wamo tumboni, wanaua tu. Ndio maana unashangaa mimba zinaharibika, watoto wanakufa. Mimba zinaharibika, watoto wanakufa. Wanazaliwa na tabu na mateso. Mama mmoja amenipigia simu akaniambia, mwalimu, mimi ni mwanamke mwenzi, nimekuwa na mateso tangu kwenye usichana wangu mpaka kuolewa kwangu mpaka nazeeka. Nisaidie mwalimu, sijawahi kuwa na maisha ya furaha hata. Wamemkalia mpaka ameshughulikiwa mpaka. Nikamwambia, yani ungelikuwa karibu. Nikamsukuma kwenda kwa mchungaji mmoja yuko vizuri, nikamwambia nenda mahali fulani, msimulie hivyo vitu. Huwezi kutoka huko. Simulia mateso tu. Unajua malango ya mauti yanaweza ikawa popote kwenye njia zako za kutokea na za kuingilia. Akitoka ni mauti, akirudi ni mauti, ni ajali tu, ni kuanguka tu. Hivi mnafikiri kwa nini watu wengi wanaanguka bafuni, chooni? Shetani ameweka milango yake kwenye malango hayo hayo.
Mlango wa mauti unaweza ukawekwa kwenye nchi, unaweza ukawekwa kwenye hali ya hewa. Tuna watu hivi tunavyoongea hawapumui. Damu ni mlango. Damu yako ya mwili ni mlango, ndio maana moyo ni mlango mkubwa sana. Damu inaisha tu, inaisha tu, hata ukimwongeza inaisha. Ainuliwe, atolewe kwenye mlango wa mauti. Damu yake itolewe kwenye mlango wa mauti. Iliendako lini? Kwa nini umeokoka? Kwa nini aliokoka huyo Yesu wake? Yaani wanaamua kutushughulikia ili urudi ulikokuwa. Na tumeshasema aturudi tulikokuwa. Tunasonga mbele tu. Uchoke urudi kwa waganga, uchoke ukatambike mizimu. Kwa unabanwa engo zote, unakabwa engo zote. Shughulikiwa kila mahali. Jana tuliona Mungu wakati ameingia kwa Koresh, alivunja vunja ile milango. Amen. Nirudie ule mstari alafu nifanye toba. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haya ndiyo Bwana amwambia Koresh masihi wake, ambaye nimemshika kwa mkono wake wa kulia. Biblia ya kisasa inasema wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza nguvu za wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Akifungua Mungu pamoja na sisi, yale malango hayafungwi. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Hilo neno sio dogo. Atasawazisha mahali palipoparuza. Kama palikaa vibaya, atapasawazisha na kuvunja vipande vipande milango ya shaba, milango ya mauti, milango ya wachawi, milango ya washirikina, milango ya nguvu za giza za mapepo, milango ya kuzimu, na kukatakata mapingo ya chuma. Ile milango ilikuwa na vitu vinavyofungia ule mlango, mapingo ya chuma, makufuli ya chuma, minyororo ya chuma. Shikiza kwenye ule mlango. Mlango ulikuwa umeimarishwa, lakini ulivunjwa. Sasa Mungu alikuwa anazungumza rohoni, alikuwa azungumzi na Koresh mwilini. Amen. Mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani, nami nitakupa uzima na ushindi, kufanikiwa sana, na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Na ukiwa unavunja vunja ile milango, vunja vunja na madhabahu zao, vunja vunja, vunja vunja na miungu yake, vunja vunja uwezo alio nao, vunja vunja utawala alio nao, vunja vunja ufalme alio nao, vunja vunja vifungo alivyo navyo, vunja vunja umiliki alio nao, vunja vunja makaburi alio nayo, majeneza alio nayo, vunja vunja. Na yeye mwenyewe kamata, vunja. Yani mwanzie kichwani, na vunja kichwa, na kuvunja macho, na vunja mbavu, na vunja miguu, na vunja, na yeye mwenyewe avunjike. Yani usimwache, nenda naye polepole, mshughulikie sawa sawa. Angalia wewe alivyokushughulikia, utashangaa, kumbe wewe unafikiri una biashara iko kwenye mlango wa mauti. Ni hasara tu, ni uharibifu tu, ni mauti tu. Hawasogei sababu mauti inawazuia kwenda, hawezi kuwa na spidi kama ya mwanzo. Haleluya, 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 amen. Tusimame. Yupo Mungu mbinguni asikiae maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo, yupo, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yupo, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Baba
Mungu mbinguni
ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Yesu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ilimwagika msalabani, ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ya Baba ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote. Ina nguvu zote.
Ongeza sauti yako kuimba.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ina nguvu zote.
Imba, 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 imba.
Damu
Ongeza sauti ya kuimba.
ina nguvu.
Ongeza tena, ongeza tena.
Damu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Hiyo ina nguvu zote.
Damu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu ina nguvu zote.
Ina nguvu zote.
Damu inatushindia. Ndiyo inatushindia.
Inatushindia. Oh, inatushindia.
Damu inatushindia.
Baba, asante. Asante Yesu. Umesema nasi kwa lugha nyepesi sana ambayo kila mmoja wetu ameweza kuielewa kwa kiwango ambacho umetupa kupitia damu ya Yesu iliyokuwepo ndani ya hili neno. Sema na mama yule, sema na baba yule, sema na mtoto yule, sema na kijana yule, sema na kila mmoja ambaye atatusikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya YouTube, katika ulimwengu wa roho. Nami ninasimama nikiomba toba kwenye kila mlango ambao shetani alipata uhalali, akasimamisha malango yake, akaweka malango ya mauti kwenye familia ya baba yule, kaweka malango ya mauti kwa mke wake, kwa mme wake, kwa watoto wake, kwenye biashara, kwenye kanisa, kanisa kama mtu, kanisa kama jengo, kanisa kama huduma hii Bwana, na huduma zingine mbalimbali. Shetani wanaweka milango yake pale pale palipo na malango yako. Nami ninaomba toba na rehema na msamaha uhalali aliyoupata tangu muda ule alipojenga malango yake, alipoleta malango yake ya mauti na kuzimu, akayaweka kwenye ile familia, akayaweka kwenye lile shamba, akayaweka kwenye cheo chake, akayaweka kazini kwake, akayaweka kwa watoto wake, akayaweka kwenye shamba lake, akayaweka kwenye mabanda ya mifugo, akaweka kwenye mabanda ya ng'ombe, akaweka kwenye banda la mifugo. Rimandara basila. Nami nasimama kama kuhani. Biblia inasema makuhani walijitakasa kwanza, wakatakasa na watu, wakatakasa na kuta, wakatakasa na malango. Nasimama kama kuhani, e Bwana, najitakasa kwa damu yako, natakasa mwili wangu, natakasa moyo wangu, natakasa nafsi yangu. Shetani akose uhalali wa kuzuia maombi yangu kwenda kwa Baba, kuzuia maombi ya watu haya kwenda kwa Baba, kuzuia maombi ya watu tunaowaombea walioko hapa na walioko nyumbani, wanaotusikiliza hapa na wanaotusikiliza kwa njia mbalimbali. Baba, walipomaliza kujitakasa makuhani, waliwatakasa watu. Nasimama katika ulimwengu wa roho na damu ya Yesu ya thamani, na watakasa watu hawa kwa damu yako. Dhambi imewachafua, uovu umewachafua, laana ziliwachafua, uzinzi uliwachafua, matambiko yaliwachafua, utoaji wa mimba uliwachafua. Ndio maana kuhani alikuwa anawatakasa. Nami nasimama kama kuhani kwenye madhabahu ya damu ya Yesu, ninaingia na kusanyiko lote hili kwenye madhabahu ya damu ya Yesu, na watakasa kwa damu yako nafsi zao, Miili yao, mioyo yao, fahamu zao, watoto wao, waume zao, mke wake, mtoto wake wa kwanza mpaka wa mwisho, cheo alicho nacho, kazi aliyo nayo, watoto walio shuleni, tunawatakasa dhambi wanazotenda, maovu wanayotenda, ili maombi yetu Baba yafike mpaka shuleni. Damu yako ikatakase watoto walio shuleni, walio chuoni, darasa la kwanza, chekechea, shule ya msingi, walioko sekondari, walioko form 5 6, walioko chuoni, walioko ndani ya nchi, walioko nje ya nchi, popote adui alipata uhalali akaweka malango yake ili kuwatesa, ili kuwaua, ili kuwaharibu. Ameleta mauti, ameleta kifo, ameleta uharibifu, ameleta msiba. Kandaraboshe kerebosata, kandaraboshe kerebosata, kandaraboshe kerebosita, sandaraboshe kerebosa. Tunawatakasa wazazi wetu waliopo popote pale. Shetani alipata uhalali akaweka mauti kwa baba, akaweka mauti kwa mama yangu. Uhalali aliyoupata na usimamishia toba ya DAMU_YA_YESU. Na tubu kwa niaba ya mama yangu, na tubu kwa niaba ya baba yangu, ili maombi haya yafike kwa mama, yafike kwa baba, apate uzima, apokee uzima. Shetani apigwe, wachawi wapigwe, waganga wapigwe, washirikina wapigwe, wanaomtesa kwa roho ya mauti na magonjwa yao. Baba, tunasimama tunafanya toba kwa ajili ya ndugu zetu wa kuzaliwa, ili maombi yetu yaweze kufika kwa kaka zangu, kwa dada zangu, wake zao, waume zao, watoto waliowazaa, kule kule waliko, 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 kule kule waliko. Damu yako itakasayo, takasa miili yao, takasa roho zao, takasa nafsi zao, takasa maisha yao, takasa malango ya macho, takasa malango ya mdomo, takasa malango ya viuno, takasa malango ya masikio, takasa malango ya mdomo, takasa malango ya mifupa, takasa malango ya mioyo yao, takasa, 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 takasa kwa DAMU_YA_YESU, kwa DAMU_YA_YESU. Hiyo dhambi tunaiondoa, hiyo laana tunaiondoa, huo uovu tunauondoa. Kandaraboshete shekekeriandarabaka shikikiriandirabakaya apandirimenderebosa. Tunatakasa, tunatakasa kuta, tunazitakasa kuta za malango yetu. E Baba, natakasa kuta za malango ya mama huyu, malango ya baba huyu katika ulimwengu wa roho. Napeleka DAMU_YA_YESU, napeleka DAMU_YA_YESU. Yamkini shetani kapata uhalali, anapenya kwenye ukuta, anaingia ndani, kuta za chumbani, kuta za sebuleni, kuta za dukani, banda la kuku, banda la ng'ombe, shambani kwako, shuleni kwa watoto wakiwa wamelala, anapita kwenye kuta. Natakasa kuta kwa DAMU_YA_YESU, natakasa kuta kwa DAMU_YA_YESU, natakasa kuta kwa DAMU_YA_YESU. Uhalali aliyoupata wa kusimamisha na kuachilia malango yake ya mauti kwenye huo ukuta kwa damu ya mwana kondoo, uhalali wake tunauondoa, madhabahu yake tunaiondoa, sadaka yake tunaiondoa. Shandiribokori ya Baba panda rabo shika. Walipomaliza kutakasa kuta, walitakasa malango. Na mimi na DAMU_YA_YESU kwenye kila mlango, peleka, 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 peleka malango ya fahamu ya mwili wako. Weka DAMU_YA_YESU, weka DAMU_YA_YESU. Viungo vyote vya mwili ulivyo navyo ni malango, ni malango, ni malango. Macho ni malango, kichwa ni malango, masikio ni malango. Weka DAMU_YA_YESU kwenye malango ya kichwa, malango ya macho, malango ya moyo, malango ya kinywa, malango ya mdomo, malango ya meno, malango ya shingo, mfumo wa upumuaji, kwenye moyo, kwenye figo, kwenye mbavu, kwenye kongosho, kwenye bandama, kwenye miguu yake, kwenye mifupa yake. Biblia inasema uharibifu na mauti husema ya kwamba tumesikia habari zake zote kwa masikio yetu, Tunaachilia damu ya Yesu. Walali alio nao, walali aliyopewa, walali aliyoupata. Rimandara bakora, ramandiri bosapa, lamandara bakoshi, kikiriandara bako, shandara bakoria baba. Endelea, endelea, endelea. Wengine wameanza kusikia kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, lazima liondoke hilo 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 hilo. Tumboni kunatembea, kichwani wanatembea, kwenye kichwa wanatembea, kwenye moyo wanatembea. Saa yao imefika, lazima watoke, lazima watoke, lazima watoke. Endelea. Ulipoanza kutakasa, wachawi wakajua tunatakasa, majoka yakajua tunatakasa, mizimu imesikia tunatakasa, majini yamesikia tunatakasa, kuzimu amesikia tunatakasa, waganga wamesikia tunatakasa, shetani amesikia tunatakasa. Anafurukuta, anafurukuta, anafurukuta. Kila mahali kumetaharuki, kuzimu wametaharuki, waganga wametaharuki, washirikina wametaharuki, mapepo yametaharuki, roho ya mauti imetaharuki. Damu ya Yesu. Mauti ni roho ya kifo, kwenye mabano msiba, inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu vyake, uhai wa mipango ulio nayo, uhai wa maisha yako. Mauti kwenye vitu, peleka damu ya Yesu. Imejificha kwenye masufuria, imejificha kwenye chakula, imejificha jikoni, imejificha kwenye malango, kwenye magodoro, kwenye vitanda, kwenye ukuta, kwenye mashuka, kwenye mataulo, nguo za ndani, magauni, mashati, bangili, heleni. Imejificha kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye mifupa, kwenye masikio, kwenye ufahamu, ndani ya kichwa, ndani ya masikio, ndani ya macho, ndani ya kampuni, ndani ya ofisi, ndani ya viti, ndani ya makochi. Peleka damu ya Yesu, peleka damu, peleka damu ya Yesu ilikojificha. Sema namna hiyo, mauti ni shetani mwenyewe. Sema naye, sema naye. Mauti na shetani wako pamoja, na waganga wako pamoja, na washirikina wako pamoja, wapiga ramli wako pamoja naye. Rimandarabako shakandarabasapa, wapunga pepo, mizimu yao, walogaji wote, wapiga ramli, wabashiri, washirikina, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao ni malango, watu wakutesao, wakuchukiao, watesi wako, wanaokuchukia, maadui zako, walio karibu, walio mbali, tunaowajua, tusiowajua, walio ndani na walio nje. Kandarabako shekeriandira, wana malango ya mauti hao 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 hao, wana malango ya mauti, wakuchukiao, wakutesao, walioko kazini, waliopo kwenye mtaa, kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama, alikoolewa, alikooa. Kikirindaraba kikirindaribo libo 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 randa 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 limandira bako rimandiri mandara mandire mendira la mandiri mandara mandira mandira amandia amandie ndarabako amandiri ndarabakaya, kule kule waliko, kule kule waliko, wakuchukiao wana malango ya mauti, wakutesao wana malango ya mauti, wasiokupenda wana malango ya mauti, adui zako wana malango ya mauti, watesi wako wana malango ya mauti. Kwenye hayo malango wewe uko, walikuingiza kwenye malango yao, walikuweka kwenye malango yao. Amewekwa mme wako, wamewekwa watoto wako, familia Watu wamewekwa, kampuni yako imewekwa, macho yamewekwa, kila kitu kimewekwa, viungo vya mwili vimewekwa kwenye malango ya mauti ya wale wakuchukiao, ya wale wanaokutaabisha. Wengine wana hasira tu na wewe kwa sababu umeokoka. Kwa nini umeokoka? Kwa nini unaomba? Kwa nini unalitaja jina la Baba? Karabo shakarabo shekerebo kanda. Msaidie mama yule Yesu, msaidie baba yule Yesu, saidia familia, saidia ukoo wao, saidia lile kanisa, saidia mipango yao, saidia watoto wao, saidia mashamba yao, saidia biashara zao. Wamewaweka kwenye malango ya mauti yanayomilikiwa na shetani, yanayomilikiwa na wabaya, yanamilikiwa na watesi, yanamilikiwa na watabishaji, yanamilikiwa na wanaokuchukia, yanamilikiwa na wanaokutesa, yanamilikiwa na watu waliosema tutaona, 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 tutaona. Alisema ana malango ya mauti, amekuweka, amekukalisha, amekulaza kule, unaishi kule, unaishi kule, unaishi humo, wewe na mme wako kabisa, wewe na watoto wako kabisa, wewe na mwili wako kabisa, wewe na maisha yako kabisa. Rikikikiripa, rikikikirikekerebo, rikaka, rikakababa, rikakababa, rikakababa. Mauti na uharibifu wametutesa sana, wanaua kila kitu, wanamharibia kila kitu. Ribabababase. Yesu amesikia kilio chako, Yesu amesikia mateso yako, Yesu amesikia ulivyoomboleza, unavyolia. Sasa yatosha, sasa yatosha, sasa yatosha. Inueni vichwa vyenu enyi malango ya mauti, mfalme wa utukufu apate kuingia. Wachawi walioketishwa kwenye hayo malango wanakuzuia usitoke, wasemesha inuka, lazima nitoke leo, lazima tutoke leo. Waganga walioketishwa, wachawi walioketishwa, washirikina walioketishwa, mapepo yaliyoketishwa, miungu iliyoketishwa, vizuizi vilivyowekwa kwenye hayo malango ili wakuzuia usitoke. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni mliokaa, mlioketishwa, mliosimamishwa kwenye hayo malango. Toka, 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 toka. Yesu anaingia. Mwambie Baba, ingia, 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 ingia kwenye malango yao ya mauti, walikoniweka, walikonilaza, walikoniketisha, walikonikalisha. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Akakakakakaka. Akikikikikikakakakaka. Akaka. Akikakokakakakaka. Akakaita tata. Ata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 . Taita, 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 taita. Akakakakakaka. Popote yaliko, popote yaliko, Yesu anaingia, hodari wa vita, mfalme wa utukufu, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, wanatolewa. Inuka, toka, inuka, toka, inuka, toka, inuka, toka, inuka, toka. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Inua, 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 inua. Sema na kanisa, sema na ofisi, sema na cheo, sema na watoto, sema na biashara, sema na duka. Inuka, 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 inuka. Baba inuka, mama yangu inuka, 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 inuka. Toka kwenye malango ya mauti. Yesu ameingia, anawatoa, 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 anawatoa. Wewe ni Mungu uniinuae kutoka kwenye malango ya mauti. Wewe ni Mungu uniinuae Kutoka kwenye malango ya mauti. Je, umefunuliwa hayo malango? Je, umeyaona hayo malango? Kazana, kazana, kazana. Oh!
Kwa jina la Yesu.
Oh!
Endelea kuwainua. Endelea kuwainua.
La.
Inua, inua. Tamka kwa majina yao. Watamke kwa majina yao. Tamka kwa jina lake. Muinua huyo kwenye malango ya mauti. Tamka kwa jina. Awe baba, awe mama, awe mumeo, awe mtoto, awe mkeo, shangazi, yule mjomba. Tamka kumuinua kwenye hayo malango. Yaambie malango, inuka, inuka, inuka. Enyi vichwa, nyanyuka, inuka. Watoe hao walio kwenye malango. Toa huyo mume, toa huyo kijana, toa huyo mtoto, toa hiyo kazi, toa hiyo biashara, toa, toa, toa. Watoe, watoe. Tamka kuwatoa na kuchomoa ndani ya lango, na kuchomoa ndani ya lango, na kutoa, na kutoa wewe, na kutoa kijana, na kutoa mume, na kutoa kaka, na kutoa mke, natoa mtoto, natoa biashara, natoa kazi, natoa ofisi. Toa, toa, toa kwenye malango. Ondoa hao, wachomoe. Kaza na kuwatoa. Tamka kwa jina lake. Unawajua kwa majina, watoe kwa jina, watoe kwa jina, watoe kwa jina, watoe kwa jina. Waambie na kutoa kwenye malango ya mauti. Toka wewe, chomoka, toka wewe, chomoka, toka, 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 na kutoa. Toka kwenye hilo lango, toka, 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 toka. Ndio wanatoka. Robosi, wanatoka, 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 wanachomoka. Ndiyo, kaza na kuwatoa, kaza na kuwatoa. Chochote chomoa kwenye malango ya mauti. Chomoa, toa, chomoa, toa, chomoa, toa, chomoa, toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Pambana, pambana, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa kwa jina la Yesu. Malango yanainuka, vichwa vinainuka, walio wachawi wanainuka, wanaachia malango. Chomoa walio wako, chomoa walio wako, watoe kwa jina la Yesu Kristo. Wanatolewa kwenye hayo malango, wanatolewa kwenye hayo malango, wanatoka, wanatoka. Ndoa inatoka, uchumi unatoka, yule mume anatoka, kijana anatolewa.
Kaza na kuomba, kaza na kuomba.
Toa, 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 toa.
Taja kila kitu ulicho nacho. Taja ulio nayo. Taja ulicho nacho. Kiinue, kiinue, kiinue.
Kwa jina la Yesu.
Wainuliwe watolewe kwenye malango ya mauti.
Oh, tunawatoa.
Wainuliwe watolewe kwenye malango ya mauti.
Toka, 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 toka.
Wainuliwe watolewe kwenye malango ya mauti. Huduma yako, kazi yako, kanisa lako, familia, ndoa yako, ukoo wako, mwili wako, moyo wako, macho, masikio, meno, figo, nafsi, tumbo, miguu, kongosho, bandama.
Tunaitoa, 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 tunautoa, tunaitoa, tunautoa, tunayatoa, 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 tunaitoa, tunatoa, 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 tunatoa kwa jina la Yesu.
Endelea, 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 endelea.
Pambana kutoa, pambana kutoa kila kinachokusumbua, kichomoa kwenye malango ya mauti, kichomoa kwenye malango ya mauti. Ambie natoa, natoa hizo figo, natoa macho yangu, natoa huo moyo, natoa pressure, natoa hiyo miguu, natoa mikono, natoa, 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 chomoa, toa. Ribabashika. Ndiyo, kaza na kutoa, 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 chomoa.
Toka, toka. Yesu anawatoa, ameingia mfalme wa utukufu, hodari wa vita, anawatoa, anawatoa, anawatoa na mashamba yao, anawatoa na watoto wao, anawatoa familia zao, ukoo wao, ndugu zao, maisha yao.
Anawatoa, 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 toa, anawatoa, anawatoa, toa, anawatoa, anawatoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Malango ya mauti yanakuachia, yanakuachia, yanakuachia kwa damu ya Yesu. Ndio, sema kwa damu ya Yesu,
Riboshiki.
Damu ya Yesu.
Enyi malango ya mauti yote na mashetani yenu na mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, na wachawi wenu na waganga wenu na washirikina wenu, jioni ya leo ninayo mamlaka katika damu ya Yesu.
Enyi malango ya mauti yote na mashetani yenu na mapepo, nguvu za giza, falme na mamlaka, na wachawi wenu na waganga wenu na washirikina wenu, jioni ya leo ninayo mamlaka katika damu ya Yesu.
Enyi malango, niachieni.
Enyi malango, niachieni.
Achia, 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 achia. Malango ya mauti yasemeshe, niachie. Achia watoto, achia ndoa, achia, sema, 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 achia, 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 achia malango ya mauti yanayotumika na wachawi, yanatumika na waganga, yanatumiwa na washirikina kukutesa wewe. Tesa ndoa yako, tesa maisha yako, tesa kanisa lako, tesa familia, tesa ukoo. Yaambie malango, kamata malango, yaambie achia ukoo, achia familia, achia ndoa, achia kampuni, achia mifugo yangu, achia mashamba. Sema achia, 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 achia. Achia ulichokamata, achia ulichokabidhiwa, achia ulichopewa, achia, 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 achia. Mauti na kuzimu, mauti na wachawi, mauti na waganga, mauti na washirikina, mauti na mapepo yao, na watu wasiokupenda, watu wakuchukiao, watu wakutesao.
Achia, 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 achia.
Kaza na kusema achia, achia.
Yaambie achie malango ya kuzimu, yaambie achie, yaambie achie, yaambie achie. Jioni ya leo, sio kesho, ni leo leo. Waambie achia, enyi malango, achia, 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 achia hiyo familia, achia hiyo kazi, achia hiyo ndoa, achia hao watoto. Yaambie achia, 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 toka, achia, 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 toka. Enyi malango, achia, achia huyo mume, achia huyo kijana, achia huyo mke, achia hiyo biashara, achia. Yatamke kwamba achia, achia, toka, achia, toka, achia, toka kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Unaachiliwa, unaachiliwa, unaachiliwa. Naona watu wanaachiliwa, watoto wanaachiliwa, yule baba anaachiliwa, yule mama anaachiliwa, familia inaachiliwa, ule ukoo unaachiliwa, kanisa linaachiliwa, kanisa linaachiliwa, kanisa linaachiliwa.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wanaachiliwa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa. Mwenye nguvu ameingia, mwenye mamlaka ameingia, mfalme wa utukufu ameingia. Shakapo, shakarianda, shekeriandarabako, pandirimandarabako, zikikikikikirikakakaka, zikikikikirikakarabako, shakikiribo, shakikiribo, shakikiribo. Watoto wako wanaachiliwa, familia inaachiliwa, masomo yao yanaachiliwa, nyumba yako inaachiliwa, kila mahali walipokaa, kila mahali walikojificha, wanatoka, wanatolewa kwa damu ya Yesu. Yes, Jesus. Ndiyo Bwana. Sikilize tena kidogo. Malango huwekwa. Nataka tushughulike na mwili wako. Popote palipowekwa malango ya mauti, kwenye malango ya mwili wako, ule mlango uondoke, ule mlango uvunjike. Sasa nakuandaa mapema, utasikia mtikisiko mkubwa kwenye mwili. Utasikia mtikisiko mkubwa kwa sababu ule mlango utavunjika kwenye sikio, utavunjika kwenye mdomo, utavunjika kwenye tumbo. Kila mahali ule mlango utavunjika vipande vipande. Sema, Bwana Yesu, pita kwenye mwili mzima wa maisha yangu, popote palipo na malango ya mauti na mauti yao na msiba wao na kifo chao na majeneza yao wameyaweka kwenye mwili wangu na magonjwa, jioni ya leo, Baba wa rehema, mfalme wa utukufu, hodari wa vita, ingia kila mahali, vunja Ya mauti yaliyowekwa kwenye mwili wangu ndani na nje, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Haya, mwambie Baba, vunja, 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 vunja popote mlango wa mauti umewekwa, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye kifua, kwenye mdomo, vunja huo mlango. Pepo linavunjika, mchawi anavunjika. Aliingia kuua, alikuja kuua, alikuja kuharibu, kwenye masikio, kwenye kichwa, kwenye macho, kwenye ngozi, tumbo la uzazi, pandaraba shekeriandarabasaka. Yesu anavunja leo, Yesu anavunja leo. Malango ya mauti yanavunjika, malango ya mauti yanavunjika, na shetani wao na waganga wao na wachawi wao na washirikina wao, hayo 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 yanavunjika, hayo yanavunjika. Endelea, endelea, endelea. Nguvu za Bwana zinapita ndani yako kama moto, kama umeme, kama radi.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malango yanavunjika ya mauti kwenye malango ya tumbo la uzazi, kwenye masikio, kwenye moyo, kwenye mifupa, kwenye miguu, mfumo wa hewa.
Vunjika, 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 vunja, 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 vipande vipande, kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo.
Shakarabo, shekerabo. Endelea, endelea. Vipande vipande,
Vunja, vunja hayo malango, vunja, vunja, pasua, vunja, pasua, vunja, vunja hayo malango yamekaa kwenye macho, kwenye masikio, kwenye mdomo. Vunja, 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 pasua, vunja, pasua, vunja, pasua, vunja, pasua, vunja, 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 yavunjike, yavunjike, yako kwenye macho, yavunjike, yako kwenye masikio, yavunjike, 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 yamekaa kwenye kichwa, yamekaa, yamekaa kwa muda mrefu. Vunja, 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 Baba nakuvunja leo, ewe mlango wa mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika, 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 pasua, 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 vunja, pasua, vunja, pasuka, vunja, kwa jina la Yesu, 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 yanavunjika, yanapasuka, yanavunjika, yanapasuka, yanavunjika, yanapasuka, yanavunjika, yanapasuka, yanaachia mwili wako, yanaachia viungo vyako, yanaachia, yanavunjika na kupasuka na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
mlango unavunjika, malango yanavunjika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Yesu anayavunja, Yesu anayabomoa, Yesu anaharibu pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote, pande zote za mwili wako, kila kona, pande zote, pande zote, pande zote, yanabomoka, yanavunjika, yanaharibika. Wanayoyatumia wachawi, waganga, washirikina kuingia na kutoka ndani yako, ndani yako sasa hivi,
Hayo, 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 hayo yanavunjika, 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 yanapasuka, yanapasuka, yanakuachia.
toka kwa jina la Yesu. Biblia inasema mfalme wa utukufu akisha kuingia, yeye ni hodari wa vita. Yamkini ndani ya mwili wako kumekuwa na mapambano ya kuumwa, mauti inatafuna mwili wako. Wengine ni sukari, wengine ni presha, wengine ni mauvimbe, wengine ni kansa, wengine ni mauti, wengine ni uharibifu, wengine wamekaribia malango ya mauti. Chochote ambacho shetani alikiingiza ndani mwako. Nimekupa mfano wa yule mtoto. Yesu aliingia akashughulika na meno. Amen. Aingie tumboni mwako, kama kuna mapepo, kuna majini na majoka yaliingia, ayatoe. Sasa kuna wakati unajua, kuna wakati hujui. Amen. Sema Bwana Yesu, fanya ukaguzi, fanya msako, usibakize chochote cha shetani kilichowekwa ndani yangu, kimejificha ndani yangu, na magonjwa yao, mapepo yao, laana, vifungo, mauti, uharibifu, mashetani, wachawi, waganga, washirikina, Walioko ndani yangu na majoka yao, saa imefika kwa damu ya Yesu, na Yesu mwenyewe anawatoa. Toka nje ya mwili wangu. Haya, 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 mwambie Baba, ingia kwenye sikio, ondoa, ondoa, ondoa mapepo, ondoa mauti, ondoa magonjwa kwenye masikio, ingia kwenye moyo, ondoa mapepo, ondoa majini, ondoa majoka, ondoa mashetani. Na washa moto, na achilia moto, na achilia radi ya Bwana, na achilia umeme wa Bwana. Yanatolewa ndani ya moyo, yanatolewa ndani ya figo. Hayo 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 mapepo, majoka yao, nguvu za giza, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya kongosho, toka nje ya mwili, toka nje ya mwili, toka nje ya mwili, toka.
Toka, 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 achia, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Maumivu ya mifupa, magonjwa ya presha inapanda, inashuka, valvu zake zimeziba, zinaziburiwa, anazibua, anazibua, huo uvimbe unayeyushwa, unakatwa sasa hivi.
Yambie toka, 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 kwa jina la Yesu.
Bado, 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 bado. Yesu ni daktari bingwa wa magonjwa.
Fukuza, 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 yambie toka ndani ya mwili wangu. Yesu anaingia, anayatoa. Yambie toka, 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 kila kilichoingia toa, toa. Yambie toka, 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 achia, toka, achia, achia moyo, achia figo, achia kichwa, achia macho, achia masikio, achia tumbo, achia miguu. Yambie toka popote mlipojiwekeza, mlipokuwa mmekaa, yambie toka, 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 achia huu mwili, toka. Ndio wanatoka. Pambana kuwatoa, pambana kuwatoa, pambana kuwatoa. Usikubali abaki popote. Mwambie toka, ninakung'oa leo. Yesu kaingia, anakuondoa na makao yako yanatoka.
Katika jina la Yesu. Shakandarabasaka. Heshima na utukufu tunampa Mungu aliye hai. Haleluya. Tulishatoka kwenye malango yao ya mauti. Sasa kabla hatujamaliza, tuwaingize wao. Wakuchukiao, wakutesao, wachawi, waganga, washirikina. Sisi tumetoka, tunawaweka wao. Amen. Amen. Sema saa imefika. Na waingiza kwenye malango yao yale yale ya mauti walionitengenezea mimi, walionitesa nayo. Leo hii tunawakamata, tunawaingiza, tunawarudisha, tunawaweka kwenye malango yao ya mauti. Endelea, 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 endelea. Tunawakamata wachawi, tunawaingiza kwenye mauti ya malango ya mauti yao, na washirikina wote wakutesao, wakuchukiao, wale wale walioko kazini, wale wale waliopo kwenye mtaa, wale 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 kwenye ukoo wa baba, wale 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 kwenye ukoo wa mama, yule kahaba aliyeingilia ndoa yako, huyo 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 huyo, mrudishe, mrudishe kwenye mlango wake wa mauti, akakae huko, asiinuke tena, asiinuke tena. Tunawarudisha, tunawarudisha kwenye malango yao, tunawarudisha, tunawaweka kwenye malango yao, tunawarudisha, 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 tunawarudisha kwenye ukoo wa baba, kwenye ukoo wa mama. Saa imefika, saa imefika, saa imefika. Tunawarudisha, tunawaweka, tunawalaza, tunawakalisha na mauti yao na misiba yao na magonjwa yao na uchawi wao na uganga wao na ushirikina wao. Watakaa huko huko, hawatatoka. Ni sisi tumesema, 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 kwa jina la Yesu. Haya, funga huo mlango, tumia funguo za ufalme wa mbinguni, funga huo mlango. Mwambie ninakufungia kwenye malango yako ya mauti. Mwambie nakufungia, hautatoka.
Mwambie, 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 malango yako tunayafunga leo. Wote, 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 wote. Ndio. Mfungie huko. Atakaa humo, ataishi humo na ubaya wake na chuki aliyo nayo na mapepo yake na majini yake, humo humo yamshughulikie, yamkamate, yamtese, yamshambulie. Mauti imkamate, mauti imtese yeye, kwa jina la Yesu. Inua sadaka yako. Nataka utamke ulinzi. Tuweke ulinzi wa DAMU_YA_YESU kwenye malango yetu. Amen. Haleluya. Inua sadaka yako, sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii naachilia na DAMU_YA_YESU, naweka ulinzi kwenye malango yote ya maisha yangu, familia, kwenye ndoa, watoto, shuleni, kila mahali palipo na mlango, naisimamisha DAMU_YA_YESU iwe ulinzi, lakini itafanya vita na wachawi na waganga, washirikina, mashetani yenyewe. Kuanzia leo malango yetu yana ulinzi wa DAMU_YA_YESU, damu ya vita, damu ya ulinzi, mchana na usiku, katika jina la Yesu, katika DAMU_YA_YESU tunaomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Kwa wale ambao hawakupata bahasha za sadaka, basi wapewe, lakini pia nikusisitize, kazana kuachilia sadaka nzuri. Maombi mnayaona. Amen. Maombi mazuri, somo zuri, neno zuri, achilia na sadaka nzuri pia. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya tena. Karibu baba. Baba atatuombea na ulinzi na sadaka pia tena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo. Ni siku ya ngapi leo? Bado ngapi? 5. Bwana asifiwe. Kitaeleweka. Mwambie mwenzako kitaeleweka tu. Amen. Basi naomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo Bwana umetudumia tena jioni hii ya leo. Sante kwa kusema nasi e Bwana. Sante kwa mtumishi wako, tunamweka mikononi mwako. Endelea kumtia nguvu, endelea kumpa maono na mafunuo kwa ajili ya kanisa lako, maana umelituma neno lako Tanga ili tupate kuponywa na kutolewa katika maangamizi yetu. Sante kwa matoleo ambayo tunaenda kukutolea e Bwana, tunaomba ukayabariki, uyatakase watu wako wataka kukutolea e Mungu, uweze kuwabariki katika kazi za mikono yao. Na tunapoondoka mahali hapa kuelekea majumbani kwetu, Baba, ninaomba ukatembee na kila mmoja, na ikikupendeza tena siku ya kesho Bwana uweze kutuleta tena katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.